Hiyo ndio sifa yake ya kwanza, amejazwa Roho. Siongelei juu ya habari ya Roho Mtakatifu, lakini wote tunajua tunaposema Roho Mtakatifu, awe amejazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kitabu cha Matendo sura ya 6 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Msomaji asome Matendo ya Mitume sura ile ya 6 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Matendo 6 mstari wa 3, Biblia inasema, basi ndugu, chagueni watu 7
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni
miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema,
walioshuhudiwa kuwa wema,
wenye kujawa na roho na hekima,
wenye kujawa na roho na hekima,
ili tuwawekee juu ya jambo hili.
ili tuwaweke juu ya jambo hili,
Na sisi tutadumu katika kuomba
nasi tutadumu katika kuomba
na kulihudumia lile neno.
na kulihudumia lile neno.
Neno hili likapendeza
Neno hili linapendeza
machoni pa mkutano wote.
machoni pa mkutano wote.
Wakamchagua
Walimchagua nani?
Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu,
Alafu mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, Filipo, Prokoro, Nikanori na Timon na Parmena na Nikolai
na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia.
waongofu wa Antiokia. Unasikia eh? Hao watu walikuwa wamejaa nini? Wakati wanachaguliwa kwenda kuhudumu katika kanisa la Bwana, mtumishi wa Mungu aliwaona na wakachaguliwa kwa sababu waliwajua matendo yao, wana hekima, wana roho wa unyenyekevu na kila kitu, ili wakahudumu, wakawe wasimamizi katika kanisa la Bwana. Mwambie mwenzako, soma kitabu cha Timotheo tena wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Alafu tunaanza kutiririka sasa. Sura ya 3 mstari wa 8.
Biblia inasema Timotheo 3:8, Biblia inasema vivyo hivyo mashemasi
Ndivyo hivyo na mashemasi
na wawe wastahivu,
wawe wastahimilivu,
si wenye kauli mbili,
si wenye kauli mbili,
si watu wa kutumia mvinyo sana,
sio watu wa kutumia mvinyo sana, nitafafanua pale.
si watu wanaotamani fedha ya aibu.
Sio watu wanaotamani fedha ya aibu. Umesikia eh? Hapo kwenye mvinyo, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanaambiwa wasio watu wenye kutumia mvinyo nyingi? Kipindi hicho ndani ya watu waliokuwa makanisani wengine walikuwa wanakunywa mvinyo. Wengine wanakunywa mvinyo wanazidisha, lakini kwa kipindi hiki baada ya kupata ufunuo na nguvu ya Mungu ya Roho Mtakatifu, watu walizuiliwa wasinywe. Biblia inasema wala msilewe kwa mvinyo ambayo ndani yake mna, bali mjazwe. Utakuta hata kwa askofu asiwe mtu aliyezoelea ulevi, maana walikuwepo maaskofu wengine wanakunywa pombe. Hata sasa kwenye baadhi ya madhehebu kuna maaskofu wanakunywa pombe, kuna wachungaji wanakunywa pombe, wapo. Amen. Wanasema eti, nilimuuliza mtu mmoja rafiki yangu anakunywa pombe, naye ni mtumishi, akaniambia Biblia imesema litakalofunguliwa duniani na mbinguni litafunguliwa. Kwamba sio kwa mabaya, kwa mema. Lazima ujue madhara ya pombe ni nini, imesababisha nini, nikisoma neno la Mungu mambo mengi. Kwa hiyo mashemasi wawe wastahimilivu, wasiwe watu wanaopenda fedha au mapato ya aibu. Ukiwa shemasi ndani ya kanisa lazima uwe mtu ambaye ni mwema, sema mwema, mtu ambaye unajali roho za watu, mtu asiyozoea mambo ya vileo na mambo mengine. Haleluya. Sasa hivi kuna michanganyo mingi. Utakuta shemasi yuko kanisani amevaa suruali wa kike, alafu watu wanaangalia, wanainama, wanacheka. Kwa nini? Ni kwa sababu Roho Mtakatifu baadhi ya watu wameondoka, kwa hiyo hawaioni hiyo dhambi Kwamba ni kitu kibaya sana mwanamke wa Kiafrika wa Kitanzania kuwa kanisani na kuvaa masuruali. Tuwaachie makahaba na wauni. Bwana Yesu atusaidie. Sio haki yako wewe mama, kama hapo shemasi tukakuta umetinga suruali, itakuwa ni aibu, sio kwa kanisa tu, hata kwako mwenyewe, hata kwa jamii inayokuzunguka wataanza kukushangaa. Sisi ni barua, tuko tofauti na wale watu. Haleluya. Nimesema pia awe ni mtu wa kusamehe, kwa sababu anashughulika na watu wengine watamkwaza, maana watu wana tabia tofauti tofauti. Amen. Uwe mtu wa kufanya nini? Kwa sababu wewe unashughulika na watu kanisani, kuna wengine wana mioyo tofauti tofauti, wanaweza akakukwaza. Wakikukwaza usijiuzuru. Nilisema hata jana, wakikukwaza wala usiseme hii ni kazi ya Mungu, sio kazi ya mtu. Shida watu wanapowekwa kwenye utumishi wanafikiri ni kazi ya mchungaji, kazi ya mtu. Hii ni kazi ya Mungu, unaifanya kama unamfanyia Mungu, sio mtu. Kwa hiyo kama shemasi fanya yanayotakiwa. Haleluya. Watu wakikukwaza usigafirike ukasema mimi nataka niache hata ushemasi, nataka niache hata uzee wa kanisa, nataka niache hata uongozi. Huko ni kuzira. Unapomzira Mungu, yeye akikuzira, huwa nasema ukimbipu Mungu anakupigia. Yeye hawezi kukwambia Mungu niongezee salio wakati umembipu. Atakupigia moja kwa moja kuliko. Haleluya. Namba 3, mashemasi ni walinzi wa nyumba ya Mungu na waongofu wapya na wasiohudhuria ibada, kuwatia moyo na kuwatembelea. Yaani nyinyi ni walinzi wa nyumba ya Mungu kwa wale wanaookolewa na kule mbele tutakwenda kuangalia na wageni wanaokuja hapa kanisani, ili watu waweze kuhudhuria ibada na kuwatia moyo pamoja na kuwatembelea. Si mnanielewa? Huwa mnatembea mashemasi. Mkisikia fulani mgonjwa, fulani hajafika ibadani, mnaenda kumuona kwamba ni nini kimetokea. Jana waliokuwepo niliwasifu mashemasi kwamba umoja walionao na sisi wengine viongozi tuige mfano wao. Haleluya. Nikasema kuna mmoja nilimuona, na nilisema Lema. Nisema Lema nimeona ameshaweka na ngome anazunguka. Mama Eliza walikuja mashemasi kwako? Mama Beka, Emaya wajafika? Waishafika. Wanafika wanakula na maisha au ndio hivyo? Maisha mnapata, ndio raha ya wokovu hiyo. Haleluya. Namba 4, kazi ya mashemasi ni kujenga watu kiroho kwa neno la Mungu na wasiwe wasengenyaji. Amen. Wajenge watu kinini, lakini sio wasengenyaji. Hiyo ndio sifa mojawapo ya shemasi. Wewe unayetarajia kuja kuwa shemasi, ukishaingia kwenye ushemasi utahangaika kwa sababu utakuwa unayajua haya, si ndio? Haleluya. Mjenge watu kiroho kwa neno la Mungu na msiwe wasengenyaji. Sema tusiwe wasengenyaji. Haya, namba 2, tunakuja kwenye kazi ya mashemasi. Nilisema hii pamphlet, haya masomo yote nitayapiga kwenye kompyuta, alafu tutatengeneza ka pamphlet tutapewa huko. Amen. Amen. Kazi ya mashemasi. A, kuwafahamu waumini wa kanisa lao, maisha yao ya kiroho na kimwili, na kutoa maelekezo kwa kuwapa ushauri vizuri juu ya mwenendo mzuri. Sema kuwapa ushauri mzuri juu ya mwenendo mzuri. Muwafahamu waumini wa kanisa, maisha yao ya kiroho na ya kimwili, pia na kutoa maelekezo kwa kuwapa ushauri vizuri Juu ya mwenendo mzuri. Sawa? Naenda haraka kidogo. B, kusimamia watu wakati wa ibada na kuwaonyesha mahali pa kukaa, utulivu wakati wote wa ibada, kuangalia usalama wa mali za watu wanaokuja kuabudu au kutunza heshima ya Mungu. Sisi tunasikilizana hapo. Mnaonyesha wageni wanakujaga hapa, afu utakuta kipindi kingine mashemasi walio wengi wanang'ang'ana kukaa kanisani, hawatoki nje kuangalia labda kuna nini. Wakishaingia kanisani wameng'ang'ana kanisani tu. Toka nje, watu wakiingia unaonyesha mahali pa kukaa, mahali pazuri. Amen. Alafu utulivu wakati wa ibada. Watoto wanacheza ovyo ovyo, wanaruka huko, wanatupa viti. Wewe umekaa tu unaangalia, unacheka, hii hawa watoto, hii hawa, hii. Chukua hatua huko hapo Shemas. Alafu angalia usalama wa mali za watu wanaokuja kuabudu na kutunza heshima ya Mungu. Kuna watu wanakuja ni wageni, saa nyingine wanaingia vibaka, wajui. Hapa karibu ni mara mbili mara tatu wanakuja vibaka hapa na ashukuriwe. Siku moja hapa tulikuwa kwenye maombi, wakati tunaendelea na maombi, na saa nyingine Shemasi eti anamwambia mtu toka hapa, amefumba macho. Fumbua macho. Umefumba macho wewe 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 wewe. Wewe unaongeza tena kupiga kelele baada ya kumfuata ukamsaidia. Amen. Mfuate umsaidie. Kuna watu wanaingia. Siku ile tulimwona yule binti yule, tulikuwa hapa wale ambao tulikuwa kwenye maombi hapa. Yule binti alikuja, si ni mgeni, akaja akaingia. Alipoingia kumbe ameangalia mzee wa kanisa alipokaa, sio anajua ana hela, nafikiri wanamfuatilia hata huko anakokwenda. Akauona mkoba wake huko hapo, akachomoa zile pesa. Lakini mimi kwa sababu nilikuwa naangalia, akaenda hapo, nikaonyesha wale mashemas, wakamkimbilia hapo kumkamata, kumrudisha. Uliona alichokifanya? Alisema hii hela nimeitupa humo, ameiokota huyu, anamsingizia Shemas. Au umesahau? Nikamuita nikafanya counseling naye humo ofisini. Matokeo yake anasema, mchungaji, sijaanza leo. Hii ni mara ya pili naiba fedha humo kwa watu. Amen. Lakini yote ni kwa sababu ya mashemas kutokuwa na usalama. Mtu anapokuja, haya, kuna kipindi kingine tulikuwa na maombi hapa. Nani aliibiwa simu ya touch hapa? Ilienda. Jamaa akajifanya yeye muombaji. Ukimtilia mashaka mfuate Bwana, wewe ni wasiwasi na wewe. Sikuamini vizuri. Umetokea wapi? Unaojiana naye. Akikupa maelezo kulizika naye, mbonyeze mzee wa kanisa. Watahojiana naye. Haleluya. Mara kwa mara unaonaga hapa wanakujaga walevi. Mlevi anaweza akaja, unafikiri ni mlevi, kumbe ana lengo lake. Anambia, jamani shughulika naye hapa. Eti tuingie kanisani. Unakuta Shemas anamchukua mlevi anamuingiza kanisani. Hojiana naye nje upate maelezo yake, anafuata nini. Kama amekuja kuokoka ndio hivyo. Haleluya. Kuna mwingine hapa alikuja hapa, mmesikia vituko alivyofanya. Si mmesikia? Kaua mtu juzi hapa, alafu akamburuta akamleta nyuma ya kanisa hapa. Lakini sasa alikuja hapa, nikamwambia wazee, mpeni huko nje, mpeni sala ya toba. Na alikuwa anatoa sadaka, anatuma watu, kanitolee sadaka. Sasa hatukujua moyo wake ulirukia wapi. Na jana yule kijana aliyemua ndiye ilikuwa mazishi yake jana. Hakuja tena, alienda jumla. Ila yeye akawa anaagiza tu, anaagiza. Lazima Shemasi ukae macho kuangalia usalama wa watu wanaoingia na wageni, kusaidia. Amen. Saidia wala usinyamaze. Bwana Yesu atusaidie. C, kufanya huduma katika nyumba ya Mungu, mwangalizi wa mazingira na usafi kanisani ndani na nje, na kulihamasisha kanisa kufanya usafi. Ufanye usafi na huduma katika nyumba ya Mungu. Ni mwangalizi wa mazingira. Amen. Kuna siku moja hapa huku mlikuwa mnaona huku vitu vinatiririka kutoka huku. Nafikiri tulimwambia Shemasi, fuatilia mazingira, kagua mazingira, labda kuna vitu ambavyo havieleweki. Alafu muwe tayari kuhamasisha kanisa kufanya nini? Usafi ndani na nje. Bwana Yesu atusaidie. Ni mambo sio makubwa sana. Haleluya. Haleluya. Shemas, kazi nyingine ni kufanya huduma katika nyumba ya Mungu na kwa mtumishi wa Mungu, kutembelea kanisani mara kwa mara, kufanya huduma ndani ya kanisa la Bwana. Haleluya. Amen. Na kutembelea nini? Kanisa mara. Unakuja kanisani kuangalia, hata kama sio siku za ibada. Unachunguza, unaangalia hapa vipi, hapa vipi, hapa nini kimetokea. Saa nyingine huwa nawaambia mashemasi, kabla hujaondoka kwenda nyumbani, we ni shemasi wa zamu au ni shemasi wa kawaida, kagua bomba mara kwa mara. Bomba limetuathiri sana, watu wanalifungulia, wanaliacha hivyo hivyo, usiku maji yanatoka usiku kucha. Unasikia majirani wanakupigia simu, mchungaji, bomba lenu huko linatoa maji. Hiyo ni kazi ya mashemasi, si ndio? Angalia tusilipe bili kubwa kwa sababu maji yanatoka hivi. Maji yakianza kutoka toka saa 2 mpaka asubuhi utalipa shilingi ngapi? Tunayakutaga mpaka yanakwenda kwetu barabarani huku, yametoka kanisani hapa yanafuata hiyo njia, yanafika pale msikitini yanakata, hayo yanatembea. Lakini huu ni uzembe wa watu, sio mashemasi tu, hata watu wengine. Anafungulia maji, amefanya usafi, analiacha bomba tu liko wazi, eti kwa sababu maji yamekatika. Funga bomba, hakikisha unapoondoka umefunga nini? Bomba. Hakikisha huko vyoo viko salama. Amen. Hakikisha vyoo viko salama. Kuna wengine wanajisaidia mle, wanakwenda na nguo. Manguo humo. Si mnakumbuka zamani yalikuwa naziba mpaka tunaita watu wa kuzibua. Kagueni usafi ndani ya vyoo huko na Mungu atawabariki. Alafu kazi nyingine hii ni kuangalia mahitaji, upungufu wa chakula na kutoa taarifa kwa mzee wa kanisa wa zamu na kutafuta ufumbuzi. Amen. Kuangalia nini? Mahitaji na upungufu katika nyumba ya Mungu wa chakula na kutoa taarifa kwa mzee wa kanisa wa zamu na kutafuta ufumbuzi. Nilishawaambia mara kwa mara, haleluya. Uwe mzee wa kanisa, uwe shemasi. Tunaposema kuangalia upungufu, sio lazima ukomae wewe peke yako. Unaweza ukashirikisha na watu wengine ambao sio viongozi, wenye moyo wa kuifanya kazi ya nani? Ya Mungu. Amen. Nilikwenda siku moja Butimba kule kwa mchungaji mmoja pale, ni rafiki yangu. Nilipoingia pale akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu leo nikutembeze kwenye store yangu. Nikakuta store imesheheni mchele, imesheheni mahindi, imesheheni mafuta, imesheheni sabuni za kuoga na kufulia. Akaniambia hii ndio store yangu. Huwa nagusa tu hapa, nagusa, nagusa. Na hayo yote hayafanyi yeye, wanafanya watu wanaowaongoza. Si unanielewa? Jana nimewaambia kwamba katika maisha haya tulionayo utakuta sana makanisa mengi, sio hapa tu wala wapi, makanisa mengi washirika wanashindwa kuelewa ni kwa nini nyie mashemasi, nimeshasema hapa, watoto au mwe mnawafuatilia. Msiruhusu watoto waende kucheza nje, huwa kuna hatari huko. Mbwa anapita anabeba mtoto anaenda naye mtashangaa. Au linapita limweu linampiga mateke huko, anaanguka chooni, unabaki mtoto wangu shetani umefanya. Sio shetani, umeruhusu wewe. Bwana Yesu atusaidie. Nilisema jana hapa kama mlikuwepo. Wengine wanaangalia kwenye sadaka. Leo sadaka zimetoka nyingi. Anashindwa hata yeye kutoa. Si tuko pamoja? Anashindwa kutoa.
Anabaki anahangaika, anabaki anashangaa, anasema leo mchungaji amepata. Mchungaji, ngoja nikwambie, mimi kila siku sina hapa mfano hapa. Naendaga Dar es Salaam hapo kwa rafiki yangu Katunzi. Ukiingia kanisani, sadaka zinazotolewa unaweza kama we ni mzee hujakaa vizuri unaiba. Unaiba kabisa. Unachomoa hela hiyo unaenda nayo. Mnanisikia mashemas? Sio hela ndogo. Kwanza mwisho wa mwezi wa ibada ya Jumapili tu asubuhi, kitu ambacho huwa kinatoka pale. Nilimuuliza vipi mtumishi, asema kwa ibada ya leo hii tarehe 28 hii nimepata milioni 45, hata hivyo imepungua. Sasa wewe milioni 45 hata kwa miaka mingapi unaitoa kanisani? Amen. Na nikawaambia hivi, kama una pesa usimnyime mchungaji wako pesa. Sio uwe baili. Amen. Unatembea na mchungaji, imefika sehemu kuna hoteli nzuri, ingia mle. Mtumishi wa Mungu, njoo tule chakula hapa. Mimi nishawaambia siingiagi gengeni. Siendi humo kwenye kukaa kwenye chuma tulete, si chuma ulete. Nikae huku na bebena si mihogo. Mihogo nikitaka naagiza nalia nyumbani. Huko tukienda siku ukikutana mimi Mama Chris mjini Kamanga, usio kama mchungaji, hebu kaa hapo kwenye maziwa au kwenye kagenge hapo. Nipeleke Vila. Amen. Ukitengeneza vitu vidogo na Mungu anakupa vidogo. Tengeneza vikubwa ili Mungu akupe vikubwa. Alafu niliwaambia jana mlikuwepo, wazee wa kanisa na nyinyi mashemasi mlikuwepo. Watumishi wa Mungu msiwaone kama ni watu wa kukataliwa au ni watafutaji au ni watu ambao wamekosa kazi. Hapana, hii kazi ni ngumu wanayoifanya kwa ajili yenu. Sharti wavune vitu vyenu vya wapi? Vya mwilini, kwa sababu wanawapandia vitu vya wapi? Vya rohoni. Mwingine akishaona mabahasha yamerundikana hivi asema leo mchungaji kapata, kafunue shilingi 500, 1000, 2000. Amen. Hallelujah. Tutafika huko nikwambie na wewe shema kuhusu zaka. Bwana Yesu atusaidie. Alafu nimesema F, kuwa ibadani kama mambo hayajakaa sawa yarekebishwe mapema kabla ya ibada kuanza. Yaani wawai ibadani mashemasi kuangalia kama kuna mambo hayajakaa vizuri ili wayarekebishe mapema kabla ya ibada kuanza. Amen. Utakuta shemasi wa zamu afungui kanisa, awai kanisani wakati wa ibada kufungua kanisa, mpaka mzee wa kanisa ndiye anakimbia huko, au saa nyingine mchungaji amewahi ndiye anafungua kanisa. Shemasi amekula kona. Niliwaambia wazee wa kanisa muwe mnafuatilia na haya. Shemasi wa zamu, mbona juzi kufungua kanisa mapema? Tatizo ni nini? Shemasi, mbona wazamu hatukukuona? Amen. Unaona kwa mfano shemasi hapa, sijui nani anayepangaga mashemasi, nani? Nyie mnaopanga mashemasi, unapangaje watu hawako kanisani? Watahudumu vipi? Afadhali moja awe kanisani, moja asiwepo. Waza sasa hivi zamu ni ya nani kipindi hiki? Na nani? Mama Adamu ni wa wapi, anakaa wapi? Aya, Festo yuko wapi? Sasa unapanga shemasi hayupo, unampanga zamu. Atafanyaje kazi? Atoke kule aliko Magu aje hapa, sio na helikopta, sio anapanda kitu gani, afanye huduma ya ushema sarafu arudi. Muangalie sana mnapokuwa mnapanga zamu. Panga zamu kwa kuzingatia mtu huyu yupo, kwa sababu hatulipui. Hii sio kazi ya magereza au ya kampuni, ni kazi ya Mungu, tutaulizwa. Haleluya. Alafu kazi ya mashemasi pia ni kutumwa na mchungaji na wazee wa kanisa. Tunakutuma, ukubali kutumwa. Amen. Mi huwa na tabia moja, pamoja kwamba ni mchungaji, mtu akinizidi umri kama namchunga huwa namsalimia shikamoo. Sawa? Sasa we kubali kutumwa, uende unakotumwa, kwamba mimi nimetumwa na mchungaji, nimetumwa na wazee wa kanisa. Na wakati wa kupeana taarifa hizi ni wakati huo huo Tunapokuwa tunasema Shemas kampe taarifa mtu fulani, niliwaambia vyanzo vya kupeana taarifa kwa wale watu wenye simu. Wengi hawasomi kwenye simu, mnatumiwa ujumbe humo kwamba tarehe fulani kuna 1 2 3, tarehe fulani tunafanya 1 2 3, wanatuma kwenye simu, lakini wao hamjibu. Wengi hawajibu. Lakini akiona yale makatuni na male mavitu ya ovyo ovyo ndiye anashughulika naye kuliko kuangalia jumbe za watu wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Alafu nimesema H, kushughulikia wageni wanaokuja kuabudu na kuwakaribisha, kuwapa ratiba ya ibada. Kwa mfano, kuna wageni wanakuja kuabudu, wakaribisheni, nakwambia bwana, ibada yetu inaanza sasa hivi, kipindi kinachofuata ni kipindi fulani. Wangapi waliwahi kuingia kule kwa Wasabato? Mimi nilikuwa na bahati nzuri pale wakati niko Magu, walikuwa wananikaribisha kanisani Wasabato kwenda kuhubiri. Haleluya. Ukiingia mle, jamaa amekukalia pembeni, akiona una Biblia na kuletea Biblia pale. Soma bwana, soma. Somo hilo ni somo fulani fulani. Sasa wewe ukishaingia kanisani luxury tena wewe huyo huyo ndio wa kwanza kuanza fujo, kelele, unaanza kusinzia. Sasa yule mgeni atafanyaje? Sasa atalala mazima. Wewe unasinzia, yeye atafanyaje? Sasa atalala mazima tu. Maana upako wako wa kishemasi unamwambukiza. Amen. Analala mazima kabisa, anaanza na kukoroma. Vipi shemasi? Unasemaje? Tunalalaga nyumbani sio kanisani. Mbona kwenye vikoba mlali? Mnalalaga kwenye vikoba huko. Wanahesabu hela wenzako umelala. Sasa ibada ni zaidi ya hela. Kwa sababu ibada hela zinapatikana humo humo. Kila kitu tutakipata hapo kutoka kwenye ibada. Bwana Yesu atusaidie. Maana yake wale wageni niliowasema wanaofika kanisani. Haleluya. Kama ni wakulala utajua watalala wapi, watakula chakula wapi kwa mawasiliano. Si mnajua kila idara. Nitakapofundisha idara nitaonyesha kazi ya kila idara. Amen. Haleluya. Watalala wapi? Watakula nini? Hao wageni wanaokuja kanisani. Amen. So sasa mchungaji, kuna mgeni hapa sio ana pa kulala, usiniulize maneno hayo. Mimi ndio natakiwa nikuulize wewe kwamba wanalala wapi, kwa sababu ni kazi yako. Wewe shema, sio kwamba utachukua jukumu la kwenda kuwalaza. Utafuata utaratibu wa kikanisa. Kuna wazee wa kanisa, wazee wa kanisa tutaonana nao. Haya, nenda wapate chakula. Kuna wageni wakati wafanya semina ilikuwa mwezi wa ngapi hapa wakina mama? Mwezi wa 7. Si wafanya wakina mama semina hapa. Eti wale mashema wanamaliza kula wanakimbia. Wageni wanabaki mpaka tukawa tumebaki sisi na nani hapa. Naambia jamani, wasema sisi tunaomba. Wengine walikuwa wanasema watalala kanisani. Waliogopa. Sasa ikabidi hapo tubadilishe upepo kwamba nendeni mkalale nyumba ya wageni kule, lakini mmalize kula chakula. Tunawasubiri. Shema saa yupo ameshalala mbele. Huwa tunakimbia kwenda kufanya nini? Tulia. Kama wageni wakija nyumbani kwako unavyofanya, hawa ni wageni ambao wakitoka hapa hata sifa za kwako watapeleka kule. Mnanipata mashemas na wanaotegemea kuwa mashemas? Amen. Hale, ila wangekuwa wanahudhuria watu wote, sio kuchenga. Hivi niwaulize, kuna nini huko nje? Shughuli ni nyingi kuliko Mungu. Ah? Haleluya. Mimi wanaangalia kwa kijana wangu, jana ametoka Mbeya, amefika mchana kutoka Mbeya, lakini jioni kumuona kwenye ibada. Ametoka Mbeya, ila anafika tu, hata usingizi akusema ngoja nijipumzishe, huyo anaamkiamo anakuja. Sasa ungekuwa ni wewe, mpaka wangekufuata kwa mikongojo. Ai, najisikia uchovu. Yani najisikia sina hamu kabisa. Fika kanisani usikilize unaambiwa nini, ili uwe wa kwanza kutokuharibu.
Haleluya. Mnayapata lakini hayo. Na nimesema nitawatengenezea pamphlet hizi, zitachapwa pale kwa Esther, tutazitoa, sio bure, utanunua. Hatuna kompyuta sisi kanisani, wala hatutumii maji, inatumia umeme na kila kitu. Utanunua, sawa? Ila kwa gharama ndogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajue mahudhurio ya ibada kila wakati wa ibada na kutunza kumbukumbu. Kujua nini? Mahudhurio ya ibada kila wakati wa ibada na kutunza kumbukumbu. Maana yake idadi. Zamani sikuwa mnafanya. Peter yuko wapi? Hajafika hapa. Walikuwa wanafanya. Wakamwambia mchungaji, leo nimeona ibadani waliofika ni watu kadhaa, watoto ni kadhaa, wababa ni kadhaa, wamama ni kadhaa, si ndio? Hiyo. Bwana Yesu atusaidie. Lingine, J, Shemasi awe na lugha nzuri ya kujenga na sio ya kubomoa anapohudumia watu. Uwe na lugha ya kujenga sio ya kubomoa unapokuwa unahudumia watu. Haleluya. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 na 16. Karibu tunamaliza. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15 na 16.
Biblia inasema, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Ndio.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana ambayo si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu.
Ndio. Amen. Jiepushe na maneno yasiyo ya dini. Alafu uwe ni mtu mkarimu sana sana. Unapoongea na watu, uongee nao kwa unyenyekevu, kwa kuwashauri, sio kwa kuwafokea. Si mnanielewa? Unawajulisha, bwana wewe, mbona umekaa hivi? Niliwaambia juzi, kwa nini maadili yanaporomoka? Ni viongozi kutokufuatilia. Si mnanielewa? Shemasi upo, mzee wa kanisa upo, kiongozi wa idara upo. Nikakwambia hivi, sio kila jambo lazima muachie mchungaji. Ndio maana mmewekwa kumsaidia mchungaji. Wale ambao mlikuwepo jana tulisoma kwamba mkwewe Musa Yethro akamwambia Musa, namna hii utadhoofika, chagua miongoni mwa watu hawa ili wafanye kazi pamoja na wewe. Mambo madogo watayaamua, mambo makubwa watakuletea wewe, la sivyo utadhoofika. Si tulisoma hivyo? Sasa kuna mambo mengine ambayo watu wanamwachiaga mchungaji wao wakati walitakiwa yafanye wao. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe. Huwa nawaambia, amekuja mtu kanisani, ni mama, ana nguo ya umu. Hakuna haja ya kupiga kelele wala kumsengenya. Wewe kiongozi unaamka, ibada labda imeisha na nini, kwenda kumsaidia mama, nashukuru, lakini unajua mwenendo wa kanisa letu na Mungu anavyotaka, hii nguo uliyovaa haistahili kuingia nayo ibadani. Si utakuwa umemsaidia? Unapokwenda kumsaidia mtu, usiangalie atachukia au atafurahi. Wewe umelenga kwenda kumsaidia. Mwingine anasema, sasa sataniuzi. Unafikiri hawakuuzi hata usipokwenda kumsaidia? Kwani toka asubuhi hamjaudhiwa nyie huko majumbani? Si wamekuuzi watu? Umewaua? Au wamekufanyaje wewe? Eti naogopa kumwendea. Na kuna watu wengine uelewe kwenye makanisa kuna mtindo mwingine. Watoto wanapiga kelele, Mama yule mtoto hataki mtoto wake aguswe. Si mnalielewa hilo? Anakuwa mbogo, asiwe mbogo, wewe mpeleke kunako husika. We mama, bwana, utaratibu ulioko hapa ni hivi hivi. Kuna mtu anaingia chooni na wali. Utaratibu wa chooni sio kuingia na wali mle. Vipo vitu vinavyohusika. Sasa unaingia na wali chooni, unategemea nini humo? Bwana Yesu atusaidie. Eti ukinyamaza tu yule mtu nilisema hivi, ukijenga tabia ya kutokuwaonya watoto wako, watakapokuwa hawatakuwa wema. Watalisi ile tabia ya kukaa kama ulivyokuwa unafanya. Lakini kama unawakaripia, unawasaidia, unawajenga, unawafundisha, unawaonya, watakuwa katika njia sahihi. Sasa na kanisa liko hivyo, watu wa kanisani sio kuja kukaa tu, lazima ukikosea uonywe, usaidiwe, utembee katika njia inayompendeza Mungu. Si mnaelewa? Kwa hiyo msiwaangalie watu. Haleluya. Kuna kabinti kamoja hapa, natoa mfano kila siku. Kamekuwa kakija, kamevaa suruali kabisa, watu wanatoka wanacheka nako. Saa nyingine wazee wa kanisa wakashika mkono, hakuna anayemsaidia. Huo ni unafiki. Msaidie wewe binti ulivyovaa hivi namna gani? Wewe ni yondo sister wewe. Wewe sio yondo sister binti. Wewe umekuja kanisani, kanisani mahali pa utaratibu mzuri, na Mungu anataka watu wenye heshima. Tunapomwabudu Mungu hatuji kujichekesha wala nini. Tunamwabudu Mungu katika heshima. Unamsaidia kwa njia hiyo, kesho utaona amelivaa. Halo? Kuna kipindi hapa nilikomaa na mabinti hapa. Akija kanisani yuko safi. Akienda mtaani unamkuta ametinga burgaru, amekula dangris. Akishakuona kwa mbali huyo anakata, ajui huko anakokatia na mimi napitia huko. Tunakwenda kukutana uso kwa uso. Vipi? Ah, samahani mchungaji. Kwa nini umenikwepa? Si ungekuja hapa ili nikusaidie. Mwingine waliokuwepo hapa tuliyachoma hapa, aliyaleta mwenyewe bila kumfuata nyumbani. Yaani kwa kweli mchungaji amenisaidia sana. Ngoja niyalete haya tuyachome. Tukayachoma hapa. Na nyinyi wa mama walio wengi, msijione humu kanisani tu kwamba kuja kanisani ndio uwe usafi, wakati nje unakuwa waovyo. Mkienda kwenye maharusi, mambo mnayoyafanya kule yanatisha. Tisha. Haleluya. Juzi niwaambia hivi, mimi naenda harusi moja nikakutana na washirika. Wa meeting, waliponiona amani ikaisha, wala hawakula hata chakula. Wakaondoka. Unavyokuwa msafi kanisani na nje hivyo hivyo uwe msafi. Usionekane kanisani tu, nje huko sagala ovyo ovyo. Wakikuangalia wanasema huyu nani naye huyu? Haleluya. Hivi unajua mwanamke kuvaa suruali ni roho kwa Tanzania? Ni roho ambazo watu wamezirithi. Yuko kwenye suruali. Zamani walikuwa wanasemaje? Tunavaa suruali kwa sababu ya mbu. Kwani mbu anauma na mchana? Maana eti dress vaa huko, masuruali yako hayo usiku watu hawakuoni. Sasa wewe mama mzima una wajukuu, unatembea sokoni umevaa suruali, nani atakusaidia? Jumapili umetoka ibadani, Jumapili uko unaonekana mitaani umevaa hayo makaptula hayo. Amen. Acha ule mtu kusema Yesu anaangalia moyo, anasema usiwe kwazo la aina yoyote. Watu wasema na huyu mama ajiheshimu, huyu masuruali tu, vitu ya ajabu ajabu tu, vimini tu yeye kila wakati. Shemas, mpo kwa ajili ya kufanya mambo hayo. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Alafu mashemas mnahusika jikoni wakati wote wa wageni wa kanisa. Tuko pamoja. Kujua taarifa za washirika wasiofika ibadani na kutoa taarifa kwa mchungaji au mzee wa zamu. Jikoni huko wangapi wanaendaga jikoni mashemas? Si mnakuaga kwa huko na waonaga huko. Ila ukienda huko uwe makini, si ndio? Unaweza ukajaribiwa ukashtukia umemaliza kuku kule jikoni. Halo, usije ukajaribiwa. Ukashtukia umemaliza nini?
Kuku huko, wageni wakakosa cha kufanya. Haleluya. Ukiona mambo hayaendi vizuri, unamtaarifu mchungaji au wazee wa kanisa kwamba mchungaji, kuna mambo ya hapa, mzee wa kanisa, kuna mambo yamepungua maziwa. Nakumbuka hakuna kipindi mlifanya vizuri kama semina ya kina mama. Nilikuwa naona tu watu wanahitaji miogo, wanahitaji maziwa. Alikuwa anahusika sana mzee wa kanisa Tasiana. Au wanahitaji tu miogo huko. Mwingine anasema anahitaji karanga, mwingine anahitaji nini. Taarifa zinaletwa, jamani wewe wanunulie. Mwingine anahitaji sui miogo. Mwingine anahitaji chai ya tangawizi. Leta tu. Usikose jikoni. Bwana atusaidie sana. Lingine, mashemasi, kumtegemeza mchungaji na nyumba yake kwa maombi, fedha, chakula na mavazi. Si tunayafanyaga hayo? Halo? Si tunafanya? Nilishawaona nyumbani tena, ni mwezi huu au uliopita? Mashemasi, mlikuja nyumbani mwezi huu au uliopita? Uliopita. Mlifanya vizuri sana. Na Mungu awabariki wa mbinguni kwa kazi mnayoifanya. Ni njema. Nikasema na viongozi wengine muige. Tufanye nini? Tuige. Tegemeza mchungaji wake na mchungaji wako na nyumba yake. Chakula, mavazi na fedha. Niliwaambia amen. Fedha ndiyo mambo yote. Lamek, fedha ndiyo mambo yote, asikudanganye mtu. Uwezo ukajenga kanisa pasipo fedha, tujengee imani mpaka matendo. Uwezo ukanunua nguo pasipo pesa. Uwezo ukanunua gari pasipo pesa. Uwezi kula chakula pasipo. Hivi chakula utakinunua kwa maneno, unaenda kwenye mahindi, kwa jina la Yesu Kristo nipe gunia. Atakwambia unataka gunia la shilingi ngapi? Kwa jina la Yesu naamuru nipe tu. Atakufukuza, nenda zako wewe. Acha uuni hapa baba, wewe toka hapa. Mpaka una pesa. Haleluya. Mimi niliwaambia kile kipindi cha zamani mnakumbuka zamani kabisa, tunakwenda Dar es Salaam. Acha sasa hivi unaenda Dar es Salaam kwenye kikao umebeba chakachaka. Chaka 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 chaka. Wenzako navuta briefcase. Wewe unalichakachaka tu. Hebu niambie Mama Kirisi, wewe wenzako wamekula briefcase hapo, wana mabegi, wana masa, wewe una kachakachaka ndio unatoa nguo. Sio na kushangaa huyu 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 naye huyu. Lakini unawashirika. Halo? Nilisema unaweza ukakatishwa tamaa na mtu asiyetaka kumtumikia Mungu, ukashindwa kufanya kazi. Amen. Wana wauliza, zamani tulikuwa tunaenda na ndege, sasa hivi ndege zimeisha, tena ndio zimepungua bei. Watu walikuwa wachache, lakini tulikuwa naenda na ndege, naenda Dar es Salaam, naenda narudi kwa ndege, sipandi basi wala treni. Amen. Sasa huwa najiuliza, watu wakiongezeka wanazubaa au inakuwa nini Yemaya? Watu wakiongezeka, lakini wakiwa wachache wanafanya vitu vikubwa mno. Sio mnaambukizana? Halo? Katika kumbariki Mungu na kumbariki mtumishi wa Mungu, watu huwa wana mashindano. Hivi rais wa nchi anaitwa nani? Unamlipa wewe mshahara? Eti hawajui. Unamlipa kwa sababu ya kodi yako na vitu vingine unamlipa. Sasa mchungaji na rais nani anayekuombea wewe? Sasa mbona unakubali kutoa kodi na ushuru ili wale wabunge, mawaziri, makatibu wapate mshahara? Amen. Huwa mnawaonea saa nyingine wachungaji. Sasa mchungaji amekimbia kanisa, hajakimbia mahitaji yake. Unajua mchungaji hajahama kwenye mwili. Huu mwili unahitaji kula, unahitaji kuvaa, unahitaji kulala usingizi. Hakuna mtu analala usingizi kiroho. Mwili huu ukichoka tu pa. Kuna mtu anaota kiroho hapa? Amen. Hayo matendo yanakwenda wapi? Ni kwa sababu ya usahaulifu.
Haleluya. Watumishi wa Mungu wategemezeni, sio Mandu tu hapa na sehemu zingine kule. Huko mlikotoka wengine mlikuwa mnategemeza, mlikuwa mnafanya. Na mimi ninapokufundisha sikufundishi kwa ajili ya kanisa la Mandu tu, na sehemu zozote kule utakako kwenda ufanya. Halo. Kuna kasumba moja ambayo hata siku ile mtumishi wa Mungu aliisema hapa. Unaweza kukuta watu hawathamini mchungaji wao, wanathamini watu wanaotoka nje. Ulisikia alivyokuambia hapa kwamba mimi sikuombei, sina mzigo na wewe. Mwenye mzigo na kanisa la hapa ni huyu mchungaji wenu. Mimi napita tu kuhamasisha, lakini sikuombei. Alafu sitaki hata namba zangu uzichukue za simu. Kama unazitaka muulize mchungaji na ni kwa sababu gani. Uliona eh? Si ulikuwepo hapa? Kwani nilikuwa nimemwambia useme hayo maneno? Alikuwa anasema maneno hayo kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwamba hapa kuna hitaji 1 2 3. Sasa wachungaji mwategemeze. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Fedha, chakula, nini? Hawa nishawaambia hawa watu hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa siku moja mwashughulikie Maya. Muje mwashughulikie hao. Hata mkiwatega tukawara nyama sawa tu. Hakuna shetani hapo. Wameshapenda humu, wamefurahia kukaa humu, wamejificha. Sio mnaelewa? Bwana Yesu atusaidie. Pia kufanya kazi ya kutumwa, kupangwa katika shughuli mbalimbali na mchungaji na wazee wa kanisa. Mnafanya kazi, mnatumwa, mnapangwa kufanya hili, fanya hili, fanya hili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kutumwa na kufanya kazi, kupangwa katika shughuli mbalimbali za kikanisa na mchungaji au na wazee wa kanisa. Amen. Haleluya. Kuangalia usalama kanisani na kusimamia utulivu ibadani kwa maelekezo ya mchungaji na wazee. Kuangalia usalama. Sijui tunasema, tunaposema usalama unaelewa hali ya utulivu, hali ya namna gani hiyo. Amen. Kwa kutumwa na mchungaji au kuelekezwa na mchungaji au kufanya nini? Kutumwa na wazee wa kanisa. P, ahudhurie ibada na atoe sadaka, michango na zaka kwa uaminifu. Haleluya. Ahudhurie nini? Usipohudhuria ibada huwezi ukayapata mambo kama haya, wala huwezi kuyapata mafundisho ya Mungu. Hayako vichochoroni. Na ndio maana tulisoma jana Waibrania ile 10:25 kwamba msiache kukusanyika kila itwapo. Kwa namna hiyo mtaonyana, mtafundishana, mtaelekezana. Sema amen. Kutoa sadaka, michango, zaka. Malaki 3:10. 3:10.
Tasoma Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Leteni zaka nusu ili ziende kuzibua vyoo. Niwaulize ndugu zangu nyie wazee, zaka kamili ya kwenda kuzibua vyoo. Kuna watu walishachanganyikiwa, anasema mimi zaka natoa mahali popote pale. We hujaokoka, umedandia. Amen. Sema amen.
Tunaposema toa zaka kamili, peleka panapolengwa ambapo Bwana amelikalisha jina lake, pale pale unapoabudu, unapochungwa hapo, peleka zaka yako mahali pale. Tena iwe zaka kamili, sio ya wizi. Amen. Na nilisema nawafundisha hivi, ukiwa hautoi zaka na wewe ni kiongozi, mzee wa kanisa, shemasi, sijui nani nani, utoi zaka, wale watu unaowaongoza unawafundisha kuwa wezi, utawaambukiza ile roho ya wizi, wataiba na wakaiba. Tulisema damu yao itatakwa mkononi mwako. Haleluya. Kuna wengine toka wamezaliwa hawajawahi kutoa zaka. Wewe usifikiri kutokutoa zaka ni umaarufu. Unaweza kuzoea usitoe zaka, ukawa unazoea mimi sitoagi, mimi sitoagi, unaenda hivyo hivyo, lakini akisha kupata ndio unaanza kukumbuka ni wapi nilipokosea, ni wapi nilipofanya. Na nikasema ni vizuri sana kama una mume wako au una mke wako, muambie watoe zaka ili mpate kubarikiwa katika familia yenu. Mambo mengine yanakwama kwa sababu hiyo. Mimi naye kufundisha natoa zaka. Amen. Natoa nini? Siwezi kufundisha kitu ambacho sifanyi. Natoa zaka kamili tena. Ikiwa 50,000, 5,000 sio ya kwangu. Sisi tunaelewa hilo. Vipi ukipata milioni 600? Unahama na kanisa. Tunasikia siku hizi mimi nimeshasilimishwa bwana. Sasa tunafanyaje sisi? Kwa namna hii ndio tunakusaidia. Sisi tuko pamoja. Nimekuuliza swali, umepata milioni 600. Zaka yake unaijua? Milioni 60. Sasa vipi Mama Ivon, umepata milioni 600 umekaa hapa. Tusiende kiroho sana. Lazima kuna kajitu katakuwa kanachoma eti nitoe yote hii. Ngoja nipige kwanza hapa pafu. Mchungaji, naleta zaka yangu hii. Katika milioni 600 naleta zaka ya shilingi 10,000. Hey, nani mjinga kati ya wewe na Mungu? Ukumbuka hivi vitu amekupa Mungu na anataka sehemu ndogo ya vitu vyako. Halo? Una mwingine na niliwaambia jana katika michango hiyo na nini, usitoe ahadi za uongo. Si unanisikia? Kama kitu kiwezi usiseme ahadi za uongo. Mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Usipokuja kufanya umejipalia mkaa. Maana yake Mungu hatanyamaza, atakufuatilia. Haya, hebu twende hapa padogo. Umepata milioni 10. Amen. Nikisema hili unaweza ukanikubali au ukubali usikubali. Walio wengi wafanyakazi si wafanyabiashara wanawaficha wachungaji wao mapato wanayoyapata. Si ndio hivyo? Wakikuuliza kwa mwezi unapata shilingi ngapi kwenye mshahara wako, sasa mchungaji, unajua Samia hajapandisha mshahara. Sijakuuliza kupandisha mshahara, nimekuuliza kipato chako kwa mwezi. Iwe 5,000, si unasema? Halo. Utakuta mfanyakazi amebobea huko, anasema mimi hiki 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 hiki. Kwenye zaka kipo kiwango, isipokuwa sadaka haina kiwango. Zaka ni moja ya nini? Usitoe moja ya mbili, toa moja ya 10 kama ilivyo, hesabu ta ta ta, peleka, utaona mambo yote yamefunguka. Milango iliyokuwa imefungwa yote inafunguliwa. Maisha yako utaona yananyooka. Amani itakuja moyoni mwako. Unaweza ukawa na hela usiwe na amani. Hujaona matajiri ana hela mabilioni lakini amani hana. Wakati wote akisikia panya tu ameruka juu ya bati anashtuka. Paka wanacheza huko ndani anashtuka, anafikiri wamekuja kumvamia kwa sababu ana hofu. Lakini mtu ambaye anatumika na Mungu katika mali zake, hofu haipo. Hofu haipo, wala kutishwa hakupo. Halo, nilikwambia Watu waliofungwa magerezani ukiwauliza, kama alikuwa mhubiri akienda gerezani hawezi kuacha kuhubiri Injili. Kama alikuwa mtoaji hata akienda magereza atatoa, atawasaidia wafungwa wenzake kile anachokipata. Amen. Nilisema tukiokoka sio ujinga, kuokoka ni kufua, yani ni kufunguliwa macho, ni kufunguliwa ufahamu ili tuyatende yale ambayo mengine tulikuwa tuyatendi. Ukijiuliza ulipokuwa mpagani, pesa ngapi ulikuwa unaitupa kwa mambo ya ovyo? Si nyingi. Sasa ulipookoka ndio shetani akaukandamiza tena. Umeokoka ufunguliwe ufahamu, ufanye kazi za Mungu. Amen. Mwingine sadaka, kutoa sadaka. Ana 2000 mfukoni, inamlazimu kufanya kazi ya ziada. Akija akakuta hapa kwa mama Nkwaya hapa hawajafungua hapa kwenye duka hii, Mama Sanja hapa, anaruka huyo kwa kibeshi na ibada inaanza. Nipe change hapa, nipe change. Akikosa change mpaka ananua mua, ili mradi apate change akatoe 200. Bwana Yesu asifiwe. Unapita huko na huko unazunguka. Hey, nipe change hapa, mapigani unakaa change hapa. Hiyo change haitafuti kwa sababu ya kitu fulani, anatafuta change akampe Mungu wake change. Si hujawahi kuwashuhudia watu wa namna hiyo? Anazunguka, mwisho anakosa kile kitu ambacho hakukilenga ili mradi anunue apate change. Nipe hata vitumbua vya shilingi 200 hapo, nipe ili unipe change. Katika 2000 ukitoa 200 zinabaki ngapi? 1000 na haya, ukitoa 200 zinabaki ngapi? Unakuja kutoa 200 unabaki na 1600. Halo. Ukijipangia mahesabu kwa Mungu wako, ukawa unampangilia mahesabu ambayo ni ya usahihi, Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Hata mambo yako yanayokwama hayatakwama. Haleluya. Mwe mnatoa zaka. Si mnanisikia? Toa zaka, usiibe. Uwe mzee wa kanisa au uwe kiongozi, uwe shemasi, toa zaka. Wengi wanaliua kanisa kwa sababu ya wizi. Watu michango inakwama kwa sababu sisi viongozi tunaongoza watu sio waaminifu. Na niliwaambia jana wazee wa kanisa hapa kwamba wazee wa kanisa, unapotangaza kutoa mchango watu, jiandae na wewe uwe na ya kutoa. Sio uanze jamani toeni mchango na huku unawaangalia mchango mchango, uwe umejiandaa. Ukitaka kuamsha wazee wa kanisa wenzako, huo umewaandaa. Jamani we, kesho tunatoa mchango wa shilingi kadhaa kadhaa kadhaa, naomba wazee wenzangu mjiandae, mashemasi wenzangu mjiandae. Sio watu wananyanyuka kwenda kutoa alafu wewe ndio unapata haja ndogo. Usiende huko. Bwana atusaidie. Haleluya. Nimesema pia ni kuwa jasiri katika imani na kutenda kazi zenu kama mashemasi. Mzitende vizuri na kusimamia watoto wenu majumbani mwenu vizuri na nyumba zenu, ili mjipatie daraja nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Usiwache watoto wako wazagae. Shemasi, mzee wa kanisa, kiongozi, wasimamie. Si mnanielewa? Wasimamie. Mkimaliza kuwasimamia, unawaelekeza mambo ya kufanya. Hebu tuangalie Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 na 13. Kama baki vipengele viwili tunamaliza, tunaenda nyumbani. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 12 na 13.
Tasoma. Mashemasi na wawe waume nitarudia. Mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Kwa maana watendao vema kazi ya shemasi hujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo katika Kristo Yesu.
Amen. Ujipatia daraja.
Ukitenda kazi vizuri ya ushemasi utajipatia daraja iliyo nzuri, iliyo njema. Amen. Pia nimesema mashemasi na wazee wa kanisa, pia viongozi wote, muwatunze wa nyumbani kwenu. Haleluya. Haleluya. Utunze watu wa nyumbani mwako. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Tuangalie hapo kuwatunza watu wa nyumbani mwako.
Soma kwa jina la Yesu. Vivyo hivyo mashemasi na wewe wastahili, si wenye kauli mbili, si watu wa kutumia mvinyo sana, si watu wanaotamani fedha ya aibu.
Timotheo 5:8.
5:8 mstari nasema, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake, hasa ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Asiyewatunza wa nyumbani mwake, huyo atakuwa ameikana nini? Tena ni mbaya kuliko, yani unamzidi mpagani. Bwana Yesu asifiwe. Tunza wa nyumbani kwako, kinachostahili kuwapa wape, kisichostahili unanyamaza. Haleluya. Na Mungu atakusaidia. Ara shemasi awe na roho ya kupenda maombi mara kwa mara. Uwe na roho ya kupenda nini? Utakapokuwa unakwama kwenye mambo fulani, utakuwa unaomba, unajiombea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mmemsikia mwalimu wa Jumapili hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amekwambia yeye mchungaji alimtamkia tu awe mzima, endelea atapona. Saa kidogo tu mtoto akaanza kunyanyuka na kutembea. Amen. Kuna wengine amezoea, yani mchungaji angekuja akamwekea mkono tu. Yesu yuko juu ya umbali. Unaombea ukiwa hata huko huko. Haleluya. Kwa mfano kuna kijana mmoja ameniambia, mchungaji niombee mimi nasafiri, nimepata safari ya dharura. Nikamwambia, usafiri kwa amani, Bwana akutangulie, ajali na mikosi visikupate, uende salama urudi salama. Anza na Mungu umalize na Mungu. Ameenda, nafikiri saa hizi atakuwa yule nani anaitwa Kije, ameelekea Muhira. Amen. Amefiwa na yule mchungaji aliyekuwa na mchunga akiwa Kigoma. Kwa hiyo mazishi ni kesho. Ameenda huko, ameniaga akaenda. Nikamwambia Bwana akutangulie katika safari yako. Usisubiri wewe mpaka watu hao wanafika kwako, hata kwenye simu. Chukua imani hiyo, utapona tu. Kwani Yesu alimgusa yule mama alipomwambia ajitwike godoro? Alimgusa? Amemwambia simama ujitwike godoro lako uende. Yule mtu akafunguliwa akaenda. Ila Pentekoste wamezoea mpaka ukamatwe kichwa, hey, toka toka toka. Hata kutamkiwa maneno tu ya baraka hizo na uponyaji Bwana anafanya. Amen. Kuna mwingine hawezi kumuomba Mungu mpaka apande mlimani. Na alichukua imani za hivyo. Lakini Yesu mahali popote anapatikana. Haleluya. Hiyo umeisoma hiyo kwamba kupenda maombi. Tukisoma Luka 18 mstari wa kwanza na kuendelea mpaka huko, anasema akawaambia imepasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Usikate tamaa katika mambo yanayokuijia shemasi, kiongozi yoyote wa kanisa, wala usiasikilize maneno ya watu yasiyojenga, yatakuharibu na Mungu atakuharibu. Kwa sababu mimi mtu akinikwaza siwezi kuliacha kanisa. Mtu akinikwaza siwezi kumwacha Mungu. Nitaendelea kuwa na Mungu na mbele nitasonga. Sisi tunasikilizana. La mwisho S, kuwafuatilia wageni waliookoka, waliohamia na kuhakikisha wanafika kanisani, maana yake ibadani, wasiwe watoro, wakisaidiana na mchungaji pamoja na wazee wa kanisa na viongozi wote Wa kanisa. Amen. Jamani kuna watu wao unaokoka, mnawafuatilia. Wakishaokoka tu mnawaacha wanaenda hivyo. Anabaki ni mchungaji, jamani mbona wao tusone? Nipe daftari, soma moja baada ya mwingine. Nilisema muwe rafiki na watu wanaokuja kuokoka, wanaohamia. Kuweni marafiki nao. Washike mkono. Jamani, umetokea wapi? Mimi nimetokea sehemu fulani. Mungu akubariki. Chukua namba yangu ya simu, tutakuwa tunawasiliana. Haleluya. Lakini usimfuatie kwa namna hiyo kumharibu. Kuna wengine ni waharibifu. Unamfuatilia mtu mpaka unamharibu kabisa na anarudi upaganini. Usimharibu. Hujapewa kazi ya kuharibu watu. Haleluya. Kuna wengine huko nafikiri huwa mnaona au mlishawahi kuona. Mtu anaweza kuwa akaja kanisani akatoa au akawa mtoaji. Watu wengine watamfuata wasiomjua Mungu. Mimi nasemaga wao hawamjui Mungu. Wewe unajipendekeza nini bwana, acha. Wewe unajipendekeza nini, acha. Usimharibu. Bwana, ghadhabu ya Mungu ni kubwa mno juu yako. Baada ya kumtia moyo unamharibu. Alafu usitunge maneno ya uongo ya kumwambia ili aonekane hafai. Halo? Mchungaji amezarau kabisa ile shati uliyompa, anasema shati ya kipagani. Wakati hayo maneno hujaambiwa unayatunga wewe mwenyewe ili kumdhoofisha huyo mtu ambaye anataka kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Ukifanya hivyo utakuwa umejiharibu mwenyewe, umeharibu familia yako, umeharibu kiroho chako na maisha yako. Usifanye. Mtie moyo. Akitoa nanasi mwambie kesho toa mchele. Akitoa mchele mwambie kesho toa bati. Halo. So, yani Raili unajipendekeza kabisa wewe. Unafikiri utapewa uzee wa kanisa? Watu wanamtolea Mungu ili wapewe vyeo. Wanamtolea Mungu ili wabarikiwe waendelee kupata ulinzi wa Mungu. Hawamtolei Mungu kutafuta uzee wa kanisa au shemasi, hapana. Haleluya. Na nilikwambia wewe huwezi ukamchagulia mchungaji mzee wa kanisa au shemasi. Mchungaji anachagua mwenyewe na kuwawekea mikono. Na nikawaambia hivi, ukiwa unapingana na mchungaji wako, wewe kama ni kiongozi unapingana na Mungu kwa sababu gani? Sehemu ya roho ya mchungaji wakati anakuwekea mikono iko kwako. Si tulisoma jana? Musa anaambiwa na Mungu, wachukueni watu au nikusanyie waje hapa, alafu nitachukua sehemu ya roho yao nitaiweka kwao. Haleluya. Bwana atubariki. Bwana atusaidie. Hudhuria kesho. Waambie na wengine ambao jaja. Kesho tunaendelea na ya idara ya viongozi, kazi ya viongozi. Nitachambua wakina mama, vijana, watoto na wababa. Hudhuria kesho. Tuko pamoja. Una swali? Ha? Una swali la kuuliza? Kama una swali uliza, usiende nalo ukaja ukanipigia simu tena. Nilisahau una swali hili. Kama alipouliza, ili ufanye kwa uhakika kazi yako, ili uende kwa uhakika katika matendo yako. Ipo? Yeah. Ipo. Mungu atusaidie. Tusimame tuombe, nasi tutakuwa naachilia ibada hii mikononi mwa mzee wa zamu ili Mungu apate kutubariki. Tuombe. Baba uliye mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, jemedari mkuu, Bwana wa vita, wewe ni Mungu wetu na Baba yetu. Nalibariki jina lako na kutukuza jioni ya leo. Asante kwa ajili ya wanao wa kiume na wa kike. Asante kwa ajili ya ujumbe huu na neno lako na mafundisho haya. E Mungu, sasa tunakwenda kuondoka. Tutaacha viti na jengo, Lakini neno lako likae mioyoni mwetu Bwana, tukatembee nalo na kulitafakari usiku na mchana, usipungukie wala kutuacha. Ndipo na haribu nguvu zote za ila, mipango mibaya ya shetani, roho za mauti na mateso na magonjwa vishindwe na kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, Mungu wetu utupae uzima, asante jioni ya leo. Asante kwa ajili ya watumishi wako. Asante kwa ajili ya wote waliohudhuria ibada hii ya leo. Mungu akumbushe watu wengine hata siku ya kesho Bwana, tunaporudi mahali hapa, Bwana uwe pamoja nao, wakaiwahi semina hii, wakawahi ibada hiyo. Bwana, tunakutukuza, tunakuinua, tunakusifu, tunakushangilia, tunasema asante. Uinuliwe mfalme wa wafalme, jemedari mkuu, Bwana wa vita, simba wa kabila la Yuda, Bwana usiyepungua. Bwana, kila tunakoita wewe unaitika, itwapo asubuhi, itwapo mchana, itwapo jioni, itwapo usiku, Bwana unatuitikia. Tuko pamoja na wewe katika ibada hii, umemaliza pamoja na sisi. Tunaomba ulinzi wako, tunaomba baraka zako, hata walio wagonjwa walioko mahospitalini, Bwana Yesu kawaguse, Bwana Yesu kawaponye, washike kwa mkono wako kawainue Bwana. Baba Mungu, tunajua wewe ni Mungu wa haki, hujawahi kubadilika na hautabadilika, na neno lako ni ndio. Baba, asante kwa sababu ya utukufu wako. Wabariki walioko njiani, wabariki wote walioko sehemu zisizojulikana. Bwana, kawasaidie, lisaidie taifa letu la Tanzania, amani yako ikaendelee kudumu. Wabariki viongozi wanaoiongoza nchi hii, waiongoze kwa haki na amani, waiongoze kwa upendo. Bwana Yesu uliyekufa msalabani, ulitufia watu wote waliokupokea, uliwafanya kuwa watoto wako, na ndio tunaoliamini jina lako. Tangu sasa Bwana, shusha ulinzi, shusha malaika na makerubi, wakafanye vituo katika majumba yetu, wakafanye vituo katika afya zetu, wakafanye vituo katika kazi yetu ya mikono, wakafanye vituo katika riziki zetu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tunaachilia uwepo wako na nguvu vikatawale. Utukufu ni wako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Na huyu Mage, unasemaje? Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa uzima, namleta mtoto wako mbele zako Kristo. Kwa jina la Yesu, kila nguvu yote inayokusumbua, roho za maumivu kuanzia utosi wa kichwa chako mpaka chini ya nyayo za miguu yako, toka katika jina la Yesu. Hama katika jina la Yesu. Shetani upigwe na uondoke katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikanene makubwa juu ya binti huyu, ikanene makubwa juu ya mtumishi wako. Baba, tunaamuru nguvu zote za ila, mipango ya shetani, roho za kishetani zinazomfuatilia zinyamaze kimya. Na Bwana Yesu, tunakukabidhi Bwana, tunakutwika fadhaa zote Bwana. Asante kwa sababu Bwana umesikia na unasikia siku zote. Jina lako libarikiwe. Apokee uzima na uponyaji katika mwili wake na roho yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Karibu mzee wa zamu, endelee.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpe Mungu utukufu kwa ajili ya neno. Amina, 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 amina. Jina la Bwana libarikiwe. Ninadhani kila mmoja amepokea, amechukua kwa sehemu yake. Kikubwa zaidi tuyafanyie kazi na Mungu atubariki sana. Ninadhani ibada yetu imeishia mahali hapa. Kikubwa zaidi kesho tuweze kuwahi mapema. Ninadhani baba yetu amekwisha kutuombea. Tusalimiane, tuelekee majumbani na Mungu atubariki sana.